Tutaimba hosana, tutaimba. Kuna swali nataka kuuliza. Kuna swali nataka kuuliza. Kuna siri nataka kuwapatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaomba na ndimi? How many pray in tongues? How many pray in tongues? Nasikia tufunge mwaka na kufunga na kuongea na ndimi. Because the kingdom of darkness doesn't recognize that voice. How many believe that? How many believe that? The kingdom of darkness doesn't recognize the speaking in tongues. Bwana asifiwe. And it is the sweetest thing. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
I want us to take 10 minutes and burst into tongues and tell the devil, no matter what, we are going into 2021 with the Spirit of God.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Amen.
We are unbreakable.
Yes.
Hallelujah. We are going to move on. Hallelujah.
Amen.
We are not going to give up.
Oh.
Hallelujah. The Spirit of the Lord is moving out. Is moving with us.
Yes.
Hallelujah.
Yes. Oh, thank you, Jesus. Oh, you Father.
Come on, speak to the Spirit, speak to the Spirit. Oh, yandoro babo zeke tarama mama mama mama. Rabaza kantarabo, rindara babo riba zeke taraba, rabaza kantara baboza, rikantara babo riba zeke taraba. Oh, yandara mama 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 mama. Yakete rindara babo ziba zeke taraba boza, yakantara mama mama mama, rindara mama rabaza kantara babo, rindara babo riba zeke taraba boza, rabaza kantara mama yanda, rikantara babo riba zeke tererere, rabaza kantara mama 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 mama, rikantara babo riba zeke tererere, rikantara babo. Oh, yandara mama mama, rabaza kantara babo. Oh, hallelujah. Rindara mama mama mama, rabaza kantara babo.
Thank you, Jesus. Oh,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. We worship you, oh God. Rabazakantarababoza. Rindarababoribazeketaramamama. Rakantarababoribazeketarababozai. Rabazakantaramamama. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Asante Bwana. Asante Mungu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunakupa sifa zote. Tunakupa utukufu. Heshima zina wewe Mungu wetu. Hakuna aliye kama wewe. Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Tunakupa, twakupa Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Haleluya. Tunakupa sifa zote, tukupa usifa, tukuhimidi Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa zote Bwana. Thank you for your presence in our midst, dear Father. Continue to minister to us, oh God, even as we serve you, dear Lord, even as we move on with this revival, dear Father. Let your presence walk with us, oh God. Tutihota tutari na Mwathani. Nĩ thengio nĩ roho waku Ngai. Twahoya ũnderee gũtũtungata Ngai. Twahoya roho waku mũtheru atwarana na ithuĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia na twagũtĩĩa. Amen. Tupigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Ninajiomba nitaondoka kidogo, lakini tutakuwa na nyinyi kesho kutwa. Mniombe.
Kumwambia wewe ni mbarikiwa.
Wewe ni barikiwa.
Bwana Yesu atukuzwe. Sijasikia, mgeukie mwambie wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua, there was a time Israelites, Balak, they had to curse them. And he went to Balaam and asked Balaam, because you are prophet of God. Lakini huyu ni nabii ambaye tulikuwa tunaambiwa na mtumishi wa Mungu pale pale nje. Manabii ambao huanga wanaongozwa na tumbo. Then Balak akaenda kwa Balaam akamwambia Balaam, now this is what I want to offer you, and go and curse the Israelites. Praise be to Jesus. And the time Balaam, because Balaam hata baada ya kuambiwa na Mungu usiende, yeye alienda. Na alipofika pale akasimama pahali ambapo alikuwa anawatazama vizuri sana, anawaona vile ambavyo wamepiga kambi, lakini kufungua kinywa chake ili akaweza kuwalaani, laana zikakatalia kwa mdomo. Akasema, enyi Waisraeli, mumebarikiwa sana. Hata mtu akijaribu kuwalaani hawezi kuwalaani. Ambie mwenzako wewe ni mbarikiwa. Wakati mwingine huanga tunaenda kwa sababu ya safari tunachoka. I want you to imagine this. Crusade kama hii tumeandaa kwa muda, revival kama hii tumeandaa kwa muda, then kwa mkia leo usikie it is cancelled kwa sababu pastor ni mgonjwa. Bwana Yesu atukuzwe. Shetani ashindwe. Let me tell you something. Ni vizuri kushuhudia Mungu ili akaishi kuinuliwa. Kama ingelikuwa ni kusikiza huu mwili, hii revival haingeendelea. Maana unaona nikiwa nasimama vizuri sana nikirukaruka, lakini kile ambacho napitia ndani yangu mimi mwenyewe ndiye najua. But there is power. Kunazo nguvu ambazo huanga zinakuja kwa sababu sio maneno yangu. Kuna watu ambao huanga wananifuata Facebook. Facebook wanaitwa Pastor Robsam, na ukifungua hiyo page huanga nimeweka pale neno linasema neno hujitetea lenyewe. I don't have to come with enticing word to you ili ukaweze kukuja katika ufalme, lakini nafaa nikuletee neno namna linavyokaa, nalo neno lenyewe lijitengenezee njia.
Maana Mungu ambaye anaachiaga neno huanga analifuata litekeleze wajibu wake. Kama mwanadamu tuko na nyama na mili, and also tumeambiliwa na Mungu wetu. Hallelujah. We have a promise with our Lord. We have a promise. And for so God loved the world that he gave. That is a promise. Lakini inafika pahali niliwaambia nataka tuzungumze, maana hii si injili ya nje. Ilifika pahali ukaona sasa hii injili imechacha, hii injili imekuwa chungu, maana tunakuambia ujifinyilie na hauoni matokeo. Tunakuambia subiri, maana Mungu aliyekuokoa huyo ndiye atakayekuja akunyanyue juu umshuhudie. Lakini kwa sababu umekumbwa na matatizo, kwa sababu ndoa imeharibika, kwa sababu umefutwa kazi, wacha nikwambie kitu kimoja. Mambo mabaya na mambo mazuri huanga yanakuta watu wote kwa jumla. Uwe umeokoka, uwe haujaokoka. Kuokoka sio kuambia kwamba hautakutana na mambo machungu na mazito. Lakini here is the different, and I want you to get it. Yesu alipokuja hapa duniani aliendea mambo magumu na mazito, lakini he endured. Aliweza kuvumilia ndio ukaweza kuokolewa. Akaubeba msalaba wake ili aende akauawe. Alikuwa anajua hatima yake mimi ni kukufa, lakini hakuondokea kwa sababu ya upendo aliyokuwa nayo kwako. Mungu alimtanguliza kwa upendo, akamtoa, hata kama alikuwa wa kipekee akamtoa. Naye Yesu akikumbuka upendo wa Mungu, namna alivyopenda hao watu aliowaumba, Yesu akasema nitavumilia. Sijui ni nini hicho siku ya leo ambacho kinaweza kukufanya ukaweza kuvumilia, because I have come tonight to revive that thing, kile ambacho kinaweza kuambia vumilia kaka, vumilia dada, because there is something. Yesu akasema sitendi mapenzi yangu bali ya Baba. Je, unatenda mapenzi ya nani? Unatenda mapenzi yako ama unatenda mapenzi ya Mungu? Maana kama ni mapenzi ya Mungu utasema kama askina Shadraka, Meshaki na Abednego walisema hata kama ni kukufa, wacha tukufe, lakini tukufe tukiwa ndani ya Bwana. Lakini kama ni mapenzi yako, kila sana dakika utakuwa unatembea ama unatafuta pahali na ambapo ni pazuri pana kufifa. Kama ni maandiko utakuwa unahubiri, unafungua maandiko, unatafuta ule mstari ambao utakufefa ili ukaweza kuhubiri. Hautaweza kuhubiri ukweli, maana ukihubiri ukweli, ule ukweli, neno linasema neno ni upanga ukatao kuwili. Hiyo ukweli itakukata na itanikata. Sasa hivi nikiwaambia ukweli, huo ukweli hata nami najiambia pia. Kuna mwimbaji wa Kikuyu aliimba wimbo akasema, ukitaka kufundisha kwanza jifundishe, ujikanye tabia. Bwana Yesu atukuzwe. Ili ukuwe mkufunzi, ili ukuwe mwalimu, lazima kwanza wewe mwenyewe ujifundishe. Amen. Usitarajie revival utapatana na injili za pale nje. Pale nje tunawaambia Yesu anaokoa, lakini hapa naongelea watu ambao wameokolewa, watu ambao wamemwoja huyu Yesu, watu ambao they had so much promises in the Lord, because wakati walipookoka waliambiwa sasa tunaenda Kanaani, lakini hawakuambiwa ukifika pale kuna mto, kuna ziwa ambalo utataka Mungu. Hawakuambiwa hivyo, waliambiwa Kanaani. Hawakuambiwa watapita jangwani na kule jangwani kutakosa maji, kutakosa chakula. Hallelujah. Na do you know why hizo chakula zinakosanga, hayo maji yanakosanga? Ni kwa sababu wakati unapokosa unamkumbuka.
Aliyekwambia toka Misri uenende Kanani, unapomuita yeye ni Mungu mwaminifu, maana hatuachagi hata hatua moja. Sisi ndio huwa tunaacha Mungu. Unasema nimesikia njaa. Huo mwili wangu umegojeka. Unasema hey, kila Sunday naenda church. Let me tell you this. Wakati nilipokuja hapa Witeithie, wakati tulipokuwa tunajua na huyu mtumishi wa Mungu, nilikuja hapa na motorbike na nilikuwa nabeba familia yangu na motorbike. Tukikuja kutafuta huyu Mungu, tukifuata sauti tuliyosikia ya kwamba hapa kuna kisima. Bwana Yesu atukuzwe. Tulihatarisha mioyo yetu. Karibu tugongwe na magari huku kwa barabara, lakini Mungu wetu hakukubali. Tukanyeshewa tukiwa tunaenda tukikuja, lakini watu walikuwa wanaona ni ujinga mwingi sana. Haikuchukua muda, Mungu akatubariki na gari. Nami nikafanya maagano na Mungu, nitakuwa nahubiri hapa, gari ikiwa imekaa pale. Hata mtu akiniitisha gari yangu, niambie nimpatie, nimkodishe gari yangu, wanga namwambia on Sunday inaenda kwa church. Maana ule ni ushuhuda. Ule ni ushuhuda. Tusinyamaze tena, maana shetani anataka tunyamaze, na tukinyamaza kuna watu ambao hatatia nguvu, maana kuna watu tutakaowatia nguvu kupitia vinywa vyetu. Uza mwenzako mwambie usinyamaze. Wacha nilete neno kwa dakika chache sana, na Mungu atakubariki. Katika kitabu cha Exodus. Exodus ni kitabu cha Kutoka. Wakati Musa alipatiwa assignment awatoe wana wa Israeli pale Misri akawapeleke Kanani. I have come to remind you that there is an assignment that was given by God wakati uliposikia sauti yake. Maana wacha nikwambie leo. Najua kuna watu wanafikiria kuokoka tu ni kawaida. Si kawaida. Kuna watu wanatamani kuokoka lakini hawajaokoka. Kuna watu wanakuangaliaga wanaona huyu anaomba. Aki nikajua kuomba dakika 5 siishe. Nikajua kuomba, nikajua kuhubiri namna anavyohubiri. My friend, mimi sikuwa mhubiri by the way. Hata niliishi kujua mimi ni nabii. Because nilikuwa tuna nanena tu na dini tu. Sikuwa na ubiri hata dakika 5 singemaliza kwa madhabahu, singemaliza. Lakini Mungu anapokuokoa anakuokoaga akiwa ameishika destiny yako. Anakuambia wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Nimekuja kukuambia dakika hii na wakati huu, usije ukadanganyika, maana wewe ni mshindi. Aliyekuokoa alishinda kifo na akashinda mauti. Kwa nini ukuwe na wasiwasi? Kwa nini uko na wasiwasi? Hii kazi siyo yako, ni yake. Yeye ndiye mwanzilishi na yeye ndiye atakayeikamilisha. Mpigieni makofi kwa sababu yeye ni mwaminifu jameni. Tumekuja hapa ku revive. Sema revival. Sema revival. Sema kwa mkamavu revival. Haleluya. Kama kubwa kabua. Kwa sababu unajua Mungu na wale ambao wameokoa ni marafiki sana. Wangu wanasumbuka. Siko. Wanadada, haiko? Iko. Lakini unakuta mtu anaonekana kwamba hatoshi kwa sababu yeye amekosa hiyo mafuta ya kujirebesha, ya kujinonesha. Ambia mwenzako uliumbwa na Mungu kwa ukamilifu na alikuumba kwa umbo wake. Mwambie hivyo. Mbona unakuwa mchoyo? Mwambie tu. Exodus chapter number 4. Now, then Musa answered and said, but suppose they will not believe me. Baada ya Musa kuitwa, baada ya Musa kuchaguliwa, baada ya Musa kutoroka kutoka pale Misri kwa sababu alitenda mambo na akaona hapa nitauawa. Let me tell you this. Hiyo miaka 80 ilikuwa 40 pale Misri, 40 jangwani. Hiyo miaka 80. Bado Mungu alikuwa anamwangalia hivi. Nataka nikwambie, hata kama hausikii sauti ya Mungu, sio kana kwamba Mungu hakuangalii. Mungu anaangalia hatua unazozipiga. Mungu atakuja wakati wake unaofaa. Jina la Baba litukuzwe. Sasa wakati wa Musa kutokelezewa na Mungu ukawadia. Mungu akamtokelezea, akamwambia, now I can see now you are mature. Kuna watu wanga wanaharakisha ndoto zao. I want to tell you this and to assure you this. In the due time, he will make everything beautiful for you. Sema amen.
Amen.
In the due time, he will make everything beautiful for you. And now, maandiko inasema, now Musa akauliza Mungu swali na akamuuliza vizuri, now nitakapoenda, hey, suppose they will not believe me or listen to my voice. Suppose they say the Lord has not appeared to me. Ambia mwenzako ondoa wasiwasi. Amen. Musa anatumwa na Mungu, lakini anamwambia suppose they won't recognize me. Suppose they won't listen to me. Suppose they will fight me. Suppose they. You know, sometimes we ask questions. Ni kana kwamba hatujuani na Mungu huyu vizuri. But let me tell you this. Nayo. Maana hata nawe umefika pahali unajiuliza, what if they won't recognize me in this church? What if they won't recognize me as a praiser and worshiper? What if they won't recognize me as a preacher? What if they won't recognize me as a prophet? What if they won't recognize me when I serve the Lord? Moses akauliza Mungu, what if they? Alikuwa anajali na wao. Sijui ni mara ngapi umejalishwa na majirani zako ambao mnaishi na wao kwa ploti. Wakati unapoamka unaenda kwa kanisa, na wao wanaenda pale, ni party after party, party after party, party baada ya party. Sijui kama unafika pahali unajua, what if they see as if I'm not civilized as they are? What if they reject me? What if they don't talk to me? Hey, kuna watu wanajalishwa na watu. Sio wewe wa kwanza. Musa alikuwa anajalishwa na watu. Watasema nini nitakapokuwa wa kuendaga kanisa bila kuchelewa? Watasema nini nitakapokuwa nikitii mtumishi wangu? Watasema nini nitakaposimama na ndoa yangu, hata kama it is nasty. Eh? Ni chungu. Watasema nini nikivumilia huyu mume wangu? Watasema nini nikivumilia huyu mke wangu? Watasema nini nikiwapeleka watoto wangu Sunday school? Watasema nini? Kuna watu wanajalishwa na watu. Now listen, verse number 2. So the Lord said to him, what is that in your hand? Ha, uliza mwenzako, nini hicho ambacho kiko kwa mkono wako? Hey, nimekuja nikwambie, Mungu hahitaji mtu na akose kumpatia kitu, ama mtu yeyote ambaye ameteuliwa na Mungu, kuna kile ambacho kiwekwa ndani yake. Mbona haujidhamini? Amen. Mbona haujidhamini? No, Musa alikuwa anaona mkongojo, mti tu. Amen. Hiyo kitu ambayo uko nacho inaweza kusaidia ukimwamini Mungu. Hata kama ni kidogo, Mungu anaweza pitia kwa hicho kitu. Pigeni Bwana wetu makofi mazuri. Maana Musa akaulizwa, nini ni hicho ambacho umeshika? Maana Mungu atajitukuza na kile ambacho uko nacho. Nini hicho ambacho uko nacho ulipomwamini Mungu? Nini hicho ambacho uko nacho? Sikatai umefutwa kazi, sikatai umepigwa na mumeo, sikatai unapitia machungu. Now I am asking you a question. What is that that you are still holding? Because that thing will do a miracle. Shida ni ukuwe hauna kitu. Shida ni ukuwe wewe haujijui. Shida ni ukuwe wewe haujielewi. Anza sasa kujiexamine. Anza sasa kujichunguza. Ujiulize, kwa sababu wewe naenda kwa kanisa, what is that that I have? Because kila mtu Alikuja hapa duniani, alipewa karama na Mungu, alipewa karama ni Mungu. Na wacha nikwambie, dereva ni yili. Hey, kwa sababu wakati hauko katika Bwana, hiyo karama uliopewa na Mungu itaongozwa na Shetani. Shetani atakutumia vilivyo, atakutumia sawa sawa. Jina la Baba litukuzwe. And that is why unaona ukiangalia katika gospel artist, hapa kuna maartist wasinione sana. Naona kama wako nje, hata kama wako hajainua mikono. Sasa unakuta katika ulimwengu wa kuigiza au wa gospel music, unakuta hao watu wa secular lenge, hao watu wa hip hop wanataka kutamba sana, si ndio? Mtu wa gospel kuna zile limitations. Maana kuna kitu ambacho unafaa ufahamu ya kwamba wewe karama yako sio ya kujitukuza, sio ya kujipatia kipaumbele. Ile karama yako ni ya kumtukuza Bwana. It's assignment that you have been given by God. Amen. You know, you might be not excellent as they want you to be, but in due time, Mungu atakufanya ukuwe mkamilifu. Sema amen.
Amen.
In due, wachana wao waongee, maana wataongea. They shall talk. They shall talk. Wajaribu kukuvunja moyo, lakini fungua katika kitabu cha Ecclesiastes. Unajua kama kuna kitu watakupiga nacho, nakwambia enda huko hata hujui kigozo. Enda huko hata Kiswahili chenye unaongea una sirabu sirabu hapa. Unatuambia nini? Sisi tumesoma, tumemada chuo bwana. Hapo unatuambia hapa uliokoka. Sasa wewe ukisikia una sirabingi, ukisikia kuna sirabingi unaacha. Lakini nataka nikwambie kuna watu ambao hawakuingia shule. Hapo angalia Petero walipojazwa na roho hivi, alisimama. Alikuwa mtu wa kawaida, akapiga injili, watu 3,000 wakaokoka. And I believe hakuwa na imani. Lakini aliposimama hivi akachapa injili, watu 3,000 wakaokoka. Hauhitaji masomo, unahitaji Mungu. Hauhitaji pesa, unahitaji Mungu. Ni watu wangapi ambao wako na pesa, mamilioni ya pesa, lakini wanauliza kama ningeliweza tu nipatane na mtu atakaye niwekelea mkono nikuwe na afya. Ni wangapi ambao wako na pesa lakini hata kukula wanakula na stress, maana walienda wakaambiwa chumvi ondolekea, sukari ondokea, maziwa ondokea, nyama ondokea, maharagwe ondokea. Huyo mtu ni nini? Huyo mtu ni nini? Ako na mali mingi lakini anaambiwa usiendeshe gari, na ako na magari. Ukipanda gari usiende kwa kasi. Sikia, haya ni masharti ya madaktari. Lakini ukijuana na Mungu ambaye alikuumba kwa umbo lake, ukajuana na yeye vizuri, he will make everything beautiful in due time. Soma katika kitabu cha Ecclesiastes 3 mstari wa 11. Huo ndio nitamalizia nayo. Inasema hivi, he has made everything beautiful in its time. Also he has put eternity in their heart, except that no one can find out the work that God has done from beginning to the end. Jina la Baba litukuzwe. You know, wataulizana maswali, wataongea kukuhusu, watapatiana mithali yako, watakusengenya. But I want to tell you this, wewe ambaye wanasema unakuwa na kakiatu kamoja, wewe ambaye wanasemaga wanajua kale kasuti unafaanga ni kaburu, hata wamekubandika jina wanakuita kaburu, Pastor Kaburu. Hao ndio watasema Mungu wake amemshukia, anabadilisha magari, huyu mtu anakuja na ndege. Maana yeye Mungu atakapokuja, Na kukuta ukiwa umekaa sawa sawa, in due time he will make everything beautiful. Na hata ukiinuliwa, my dear brother, my sister, let me tell you this, remain humble, because if you remain humble, he will always create a place of elevation. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna mtu anafikirianga mimi nikinunuliwa sasa ni buy range, maisha ni sawa. Nikibuy helicopter maisha ni sawa. There is still room of elevation. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wacheni tutamani kuwa wafalme pamoja na Yesu Kristo. Maana alituita ili tukakuwe wafalme pamoja na yeye, sio wafalme wa hii dunia ya kisasa. Hapana. Yesu atakapokuja hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akaguũranĩrio, we ũgakorwo ho na niĩ ngakorwo ho, tũgathamaka hamwe nake. Caitani akĩendaga na atakwenda, tondũ ti wendi wa Caitani ũkorwo wĩ hau ũikarĩte thĩ ũthikĩrĩrie kiugo. Mwathani Ngai aheo ũgoci.
Amen.
Ningĩkũhoera Ngai ũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, kĩrĩa gĩgũtwiga mwĩto waku na Ngai. Ũtige kuona tarĩ mũndũ wagwĩtire, no ũmenye nĩ Ngai, na kĩrĩgĩrĩro gĩaku ti kĩa iria na ũkĩ. Ciana cia Isiraeli waliambiwa tunaenda Canaan, pahali pako na maziwa na asali. So they were longing for milk and honey. They were longing because for a long time they were slaves. They did not eat what they wanted. They ate what they were given. So they longed. They longed. Walitamani sana wafike pahali ambapo maziwa unaenda unachota kwa mto. Hivyo ndivyo walikuwa wanafikiria. Maziwa unachota kwa mto, unaenda unahagira chai. Walikuwa wanafikiria unaenda unakuta asali, unachota, unaenda kuja. Walikuwa wanatamani that life, that life of freedom, because they used to be in captive. Amen. Sasa wewe uliokoka kwa sababu ya nini? Hilo ndilo swali ambalo jioni ya leo ni nyeti. Amen. Swali nyeti. Uliokoka kwa sababu ya nini? Uliokoka upate mchumba, utampata. Na ukimpata uta backslide. Uliokoka upate mali, utaipata. Ha, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Utaipata. Lakini ukishaipata backslide. Lakini kama uliokoka kwa sababu ya ahadi za Bwana ya kwamba utakapomwamini Bwana hautapotea, bali hata ukikufa utaishi tena. Mali haitakubadilisha, mchumba hatakubadilisha. Ha, utasema mimi najua kwenye ninakoelekea vizuri, maana nilisikia sauti vizuri, sikuambiwa, mwenyewe nilisikia. Na hiyo ni watu wachache sana wanaweza sema aliokoka aje. And that is why pastor, inafika pahali unauliza mtu jichunguze kama umeokoka. Kwa sababu hajui aliokoka namna gani. Alijikuta tu watu wametokelezea kuokoka na yeye akatokelezea, hata hajui nini kile. Kuanzia hapo akaanza kusema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hajui kuokoka. Hey, we kuhonoka ti ũhoro wa itherũ, ti ũhoro wa itherũ. Mũndũ mũhonoku ti wa gũcokacoka na thutha. Kuhonoka. No rĩu rĩ, hena thĩna ũmwe ndũngĩmenya. Ni ta pastor, okay, niĩ ndingĩmenya, niĩ ndĩrahunjia gospel. Okorwo wĩ mũnogu nĩ mĩrigo mĩritũ, ũka na nĩ ũkũnogorwo nĩ Mwathani Jesu. Koguo mũkĩte niĩ ndingĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũke haha, niĩ ndingĩmenya, ndĩ mũndũ. Mwathani Ngai ũgoci.
Amen.
No harĩ mũndũ ũtangĩhenia, ndũngĩhenia ngoro yaku, ndũngĩhenia Ngai na ndũngĩhenia ngoma. Na caitani akoragwo arũgamĩte haha na Ngai haha, mũraika wa Ngai haha. Nĩ matua marĩkũ watua ningĩ? Kĩrĩ na wana mũingĩ ũguo arĩkĩtie kũrĩa raha. Ha? Caitani agĩkwarĩria. Nake Ngai, nake Mwathani mwana atwĩra atĩrĩrĩ, wothe ũkanjĩhoka ndakora. Tiga gũthiĩ harĩa nĩgetha wone mũthuri. Aca, ona ũngĩaga, ciĩranĩro ciakwa nĩ ĩ na ameni, ndũkora. Mwathani Ngai agoci.
Amen.
Ona ũngĩaga mbeca, ona kana nyũmba yahingwo, no wĩhoke Ngai, ndũkora. Kaĩ tũtangĩgĩa na andũ radical a kĩwĩtĩkio kĩho, ona maũndũ mathũ. Ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa watangĩra mũrũgamo ta ũcio, ndĩrekire ũguo ĩ, like 3 months ago, Ngĩtangatha wĩteithie ĩno nĩ ndĩramĩbamia ũrĩa nderirwo nĩ Ngai njũke njĩke gũkũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩtire nĩgetha tũmĩbamie twĩ hamwe. Na nĩkĩo tũrĩ na revival nĩgetha tũmĩbamie twĩ hamwe. Mwathani Ngai aheo ũgoci. Na ngĩtangatha ũguo nĩ ngwambĩrĩria. Ngari ĩyo yakwa rĩ, ndohagĩra macini ici, ngathiĩ ngĩthiũrũrũkaga. Like 2 months ago, ndĩ gũkũ kĩgongona nĩ ngĩhoya, ngari ipakĩte harĩa na ĩna generator haha thutha. Mokire makĩrora gĩcicio magĩkua generator. Kuma hĩndĩ ĩyo, ũmũthĩ nĩguo ndahunjia rĩa mbere. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩrĩrĩ, ngũhunjia makĩria ma ũrĩa ndahunjagia. Hũra Ngai witũ rũhĩ wega. Manyitire mwathani makĩmũraga nĩ tondũ nĩ aramarĩa mũtwe, nĩ tondũ ciugo iria aramera nĩ citiramararaka, makiuga rekei mamũrage na makĩmũikia gaburi. Only to realize that hey, hey, nĩ page ĩngĩ marahingũria. Mwathani Ngai aheo ũgoci. Mũtungatĩri mweri ũcio mĩeri ĩyo ĩrĩ hi hi kĩguĩ caitani ti kahĩĩ na hatarĩ kahĩĩ. Jesũ witũ nĩ mũtoria wa atoria. Ndendaga kũmenya. Mwathani Ngai aheo ũgoci. Na Shetani ũtangĩkũmĩrwo nĩ Ngai. Shetani akemewe na Mungu, mweshindwe, achana huyu ni mtoto wangu sasa. Haleluya.
Yes.
Asipokemewa na Mungu, kujitahidi kwako ni kwa bure. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Amen. Ni wengi sana wanatamani kuhubiri namna unavyohubiri, kushuhudia namna unavyoshuhudia, lakini hawawezi.
Yes.
Lakini mwire. Kariu niĩ rĩ, nĩnyendete kuheana live examples ciakwa niĩ mwenyewe. Singesimama mbere ya watu wawili ama watatu, ndarĩ na thoni nyingĩ mũno. Ona? Na rĩu thaa ici rĩ, andũ arĩa me thoni rĩ, watu ambao wanakuanga na haya, na me mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, mathiaga makaringa gatũti kanini ũguo nĩgetha thoni cithire. Nĩgakũnina thoni. Mũndũ ũcio ndangĩkwarĩria atanyuĩte. No aringa gatũti, ũhoro ũrĩa ũgũkũhe nĩ mũingĩ. Rĩu niĩ he ndahanaga ũguo. Mwathani Ngai agoce.
Amen.
Ndiũĩ kana no hote kũrũgama mbere ya andũ ta aya na ndĩmere Jesũ nĩahonokanagia. Jesũ nĩekaga wega. Na it took a lot of time before thiĩte harĩa mbere kũhonoka. Na let me tell you this. Nĩ ndathire kanitha kwa ihinda o thikĩrĩirie ngĩgeria kũmenya kana hihi ũguo ndĩraigua nĩguo. Tondũ okorwo he itheru itendaga nĩ kũgeria Ngai, nĩ kũgeria roho wa Ngai kwa ihinda. Na mũthenya hĩndĩ ĩrĩa wakinyire gĩthomo nĩ gĩathirĩte ta gĩkĩ ndorete kũrĩkia, by the way, tuge neema tutige arĩa magũtigwo magũta hanini tucoke tũhinge. Hĩndĩ ĩrĩa maugire neema ũguo ngĩmera ona mũkiugaga neema ona mũkinũkaga ndingĩinũka mũciĩ ũrĩa njũkire. Nĩ ndĩraiguithĩka, nĩ ndĩrenda Jesũ mwaragia ũhoro wake. Na rekei ndĩmwĩre, niĩ ndiarĩ mũrĩu, ĩĩ ngiuga ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaigire ũguo nĩ njũĩ Mũngũri arĩ muoyo. Pigieni Bwana wetu makofi mazuri. Mũngũri arĩ muoyo. Nĩ ũkũgerera mwaki-inĩ, no mwaki ũcio ndũgagũcina, ona nguo ciaku citikanunga rũrĩ rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ marĩgũkagĩrĩra makahinga njĩra ciaku, arĩkũnyitaga ũgakua kĩndayaya, agakũhetũkia, agagũteng'ateng'eria, ũgekora wĩ harĩa warora ũguo ũkaga kũimagine, unaangalia hivi unajiita Robert, nĩ niĩ ndũgamĩte pulpit ndagĩka 5, nĩ niĩ, because hata wewe Mungu atakushangaza, maana matendo yake ni ya kustaajabisha. Mwathani Ngai aheo goci.
Amen.
Rũgama na igũrũ na magũrũ maku. Oh, we need this Lord.